Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa kweli kwanza nichukue nafasi hii nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri wa Habari, kaka yangu Mwakyembe. Kwa kweli hotuba yako ya leo imenifanya mimi nisiwe mchangiaji wa sana kwa ukali, bali niwe mshauri tena, kutokana na nafasi yangu ya kuwa mchungaji mtarajiwa, niwe nitoe zaidi ushauri badala ya kukemea zaidi, na mengi ambayo nilikuwa nategemea marekebisho yamefanyika. Wizara yako Mheshimiwa, wewe na naibu wako mmejitahidi sana kufanya kazi, na ni wizara kubwa ambayo kwa kweli ukiangalia tu utamaduni iko kwa upana, ukiangalia sanaa iko kwa upana, habari kwa upana, michezo. Ni wizara karibu nne katika wizara moja, lakini wewe umejitahidi, na ukichukulia kwamba wizara hii bajeti yake miaka yote imekuwa ni ndogo, imekuwa tegemezi zaidi. Kwa hiyo niseme umejitahidi, na mimi nikupongeze tu kwa lile ambalo umelisema kwamba umeunga mkono Mheshimiwa Rais kwamba nchi yetu ni nchi ya viwanda na kiwanda kimojawapo ni michezo. Sasa kitu ambacho tunajidanganya ni kwamba sisi tunaagiza malighafi kutoka nje, tunaua viwanda vyetu, kwa maana idadi ya wachezaji waliokuwa wanatoka nje ni wengi mno. Timu moja inakuwa na wachezaji zaidi ya 10 kutoka nje. Sasa si rahisi ukawa na timu nzuri ya taifa. Kwa hiyo si mbaya, mimi nitoe tu mawazo yangu kwamba utakapokaa nao, umesema utakaa nao ili wapunguze idadi ya wachezaji kutoka nje. Wanaweza kuwa na wachezaji wengi, lakini watakaoruhusiwa kucheza kwenye mechi moja wasizidi 4, ili na wachezaji wetu nao wapate nafasi ya kucheza. Kwa sababu kilichokuwa kinatokea sasa, tulikuwa tunaendelea kuua wachezaji wetu, na matokeo yake kama vile ambavyo yuko wenzetu wa Uingereza, ligi yao ni nzuri, lakini timu yao ya taifa si nzuri kwa sababu wachezaji wengi ni wa kigeni. Kwa hiyo nikupongeze sana mheshimiwa kwa hiyo nafasi. Lakini pia niwapongeze watu wa TFF. Ndugu yangu rais wetu wa TFF pamoja na katibu wake Kidau wamejitahidi sana. Kitu ambacho mimi nataka niwashauri, bado hawajatushirikisha wabunge wana michezo. Kwa sababu nilitegemea hata siku moja tu wangeweza kufika wakaongea, wakamwona mwenyekiti wetu Papa Ngereja, wakaomba kuongea na wanamichezo, na sisi tungeweza kuwapa maoni. Mfano mzuri mmeona Mheshimiwa Rais alichokifanya baada ya kukutana na watu wa madini, wachimbaji wa madini, alipata mambo mengi ambayo mpaka leo yanaisaidia nchi, na ninyi pia mngeweza kupata mambo mengi badala ya kukaa tu wenyewe. Lakini pia ilikuwa nafasi yenu ya ninyi kukutana na sisi ili kuona kiasi gani tusaidie kuongeza michezo. Sasa mimi niwaombe tu, bado mna nafasi, kutaneni na wanamichezo, sio wabunge tu, hata ikiwezekana mzunguke nchi nzima, mzunguke nao watoe mawazo mbalimbali, kwa sababu hii michezo ni ajira na watu ambao wako kwenye ajira hiyo ni vijana ambao ni wengi kwa kweli. Kwa hiyo tusiogope kukutana nao, kwa sababu tukiogopa hatutawatendea haki. Leo hii ukiangalia hatuna tena riadha, hatuna ngumi, hatuna mpira wenyewe ndio hivyo tena, na michezo mingine imekwenda wapi? Tujiulize. Kwa hiyo tukae pamoja bila gharama yoyote, tuulize tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi kwa ajili ya nchi yetu. Sisi wote tutaondoka, lakini tuache kitu ambacho tutaacha miguu yetu, step zetu, watu wakaziona kwamba tunakwenda. Na mimi niseme tu, ukisoma ukienda mbele zaidi, kuna jambo ambalo inabidi tulizungumze kwa kina, jambo ambalo la uendelezaji wa michezo. Tulikuwa na michezo, mheshimiwa amesema pale, tulikuwa kuna michezo ya umishumta, kuna michezo ya umiseta, kuna shimiki na michezo mingine. Lakini mimi ningeshauri tu kwamba tufufue Taifa Cup. Taifa Cup inashirikisha wachezaji wale ambao hawana nafasi za kucheza kwenye hizo sehemu nyingine. Na nafikiri na dakika 5 bado. Lakini corona, mimi niseme kuhusu corona, lazima tuliseme siku zote. Na maneno matakatifu ukisoma Zaburi ya 62:9 yanasema hivi: enyi watu mtumaini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake Mungu, ndiye kimbilio letu. Kwa hiyo msiogope, pamoja na masharti yale ambayo tunatakiwa tunawe, tufanye nini, lakini tusimsahau Mungu. Na ndio maana leo Mheshimiwa Waziri Mkuu yuko kule kwenye maombi, tuendelee kuiombea nchi yetu. Lakini la mwisho niseme tu, serikali itakayoondoka kwa mujibu wa katiba ya mwezi wa 10 itaondoka kweli, lakini itarudi siku hiyo hiyo na kuendelea kuongoza nchi hii. Kwa hiyo niwaombe tu ndugu zangu, tusikatishwe moyo na maneno ambayo ya kuondoa serikali yetu. Serikali yetu ni mahiri, mambo yamefanyika, tuko mbele, kifua mbele. Mimi ningemuomba tu ndugu yangu huyo kwamba hajachelewa, aombe, usajili bado upo wazi na kocha yupo, anahitaji wachezaji, aende tumuone kama anafaa, tutamsajili na kumpa nafasi. Baada ya kusema hayo, mimi kwa kweli naunga mkono hoja hii kwa 100%.